Must go. Zakayo must go. He must go.
Ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Karibu ni Wapashe. Sote tunajua kwamba katika shule ya upili kuna michezo mbalimbali. Kuna mchezo wa kandanda, volleyball, kuna handball, pamoja na handball kuna drama festival. Kipindi hichi ni cha drama festival. Sasa mahakama imeweza kutupilia mbali kesi ambayo iliweza kuwasilishwa na mke wa Rais William Ruto, Rachel Ruto, kuzuia shule ya wasichana ya sekondari ya Butere kutoigiza maigizo ambayo walikuwa nayo yenye mada Zakayo must go. Shule ya upili ya Butere walikuwa wameunda drama acting ambayo inasema kwamba Zakayo must go, na kwa hivyo basi kutoka maeneo ya Western waliibuka number 1. Kwa hivyo basi huu mwezi wa 4 walikuwa wanapaswa kuelekea katika kaunti ya Nakuru katika kitengo ambacho kinajulikana kama Nationals kwenda kucompete na shule mbalimbali kuigiza. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Na sote tunaelewa kwamba kitu ambacho kinaitwa play ina contain mafunzo mbalimbali. So hii shule ya upili ya Butere wakaweza kuleta maigizo ambayo yanasema Zakayo must go. Kwa sababu gani? Serikali hii haitusikilizi, serikali hii inaleta fake promises, serikali hii haina mbele, haina nyuma. Unanielewa? So baada ya hii shule ya Butere kupita kukaa number 1 ikiwa inaelekea upande wa Nationals, Rachel Ruto akakimbiza kesi mahakamani na kusema kwamba yeye kama alumni wa Butere, Butere endapo itaenda kuact, kuigiza hiyo drama itakuwa ni kana kwamba wanampaka tope yeye kama alumni, kwa sababu hiyo acting ilikuwa inasema kwamba Ruto must go. Kesi ikafikishwa mahakamani, lakini kwa bahati nzuri mahakama ikaruhusu watoto wa Butere wasonge mbele na maigizo yao. Kuna wale ambao wataniuliza hayo maigizo ambayo walikuwa wamezuia ni yepi? Ndio haya.
Who must go? Zakayo must go. He must go. My voice, your voice, our voice, Gen Z's voice. A generation that is tired of being manipulated by leaders who are busy making empty promises. Promises that even a 5-year-old is able to tell is a scam. Fertilizers for the farmers, free education, a government of the people, for the people, by the people. What people? And we have no voices in our government. A generation that is vexed, infuriated, tired of everything going on. Who are our leaders? Well, they're out there taxing us everything. Taxing labor, taxing education, taxing KCPE marks, taxing pads. Who knows what next they were going to tax? Maybe they were even going to tax our lives. We are tired. Completely tired. We are out here as Gen Zs, representing our younger, innocent siblings, the Gen Alphas. What future do they have if our leaders are representing us like this? This is a battle for all. Gen Y, Millennials, Gen X, Gen Z, Gen Alphas. We are all in this together. Today, I want to leave you with my three role models. Number one, Keter, Who is not afraid of discriminating the government, knowing it will lead to a better future? Number two, Babu Owino. Is not afraid to spend a night behind cells. I mean, what is a cell? It is just walls with metal bars hindering you from the outside. Does that really scare Gen Z? No, it doesn't. My third role model, be a bad girl like Millie Odhiambo. Our leaders are calling us criminals. Why? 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 I want to tell you today, don't be afraid to get out of the street and fight for your rights. This is your future we're talking about. This is my future, our future, our kids' future, generations and generations to be lived. Reject, not the norm.
Wakenya mbalimbali wameweza kutoa maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na Madam Rachel Ruto kukimbiza kesi mahakamani kujaribu kuzuia shule ya upili ya wasichana ya Butere wasije wakaigiza haya mambo ya Zakayo must go. Yaani umesikia wasichana hawa wanasema vizuri kabisa kwamba watu ambao wako na akili mzuri, ambao wanatakia Kenya mema kama vile Babu Owino wako nje, wanatupwa nje, hawana cheo kwa sababu hawataki wa Kenya waweze kukandamizwa. Akina Alfred Keter, watu ambao wanatakia Kenya mazuri, hawajaweza kupewa cheo chochote. Tuko na viongozi ambao hawafikirii, viongozi ambao hawajui wala hawaangalii mbele. Kulingana na taarifa ambazo ziliweza kurekodiwa mahakamani, simu ilitoka Ikulu Kuu ya Kenya ikisema kwamba Butere Girls isije karuhusiwa kucheza hiyo drama ya Echoes of War ambayo inasema Zakayo must go. Lakini mahakama ikaweza kusema kwamba watoto wanapaswa kuweza kuruhusiwa wajieleze endapo watanyimwa nafasi ya kuweza kuigiza drama yao, itakuwa wameweza kuvunja katiba, kipengele ambacho kinasema kwamba kuna uhuru wa mwananchi kuzungumza, freedom of expression, freedom of speech. Ninakuomba uweze kusikiliza jinsi ambavyo Wakenya wanatoa maoni yao, alafu kisha baadaye utatoa maoni yako.
Jana Sunday, High Court ilifanya kitu ambayo ilinifurahisha sana. Mkiweza jua Butere Girls walikuwa na poetry ama walikuwa na hizo drama festival, walikuwa wamefanikiwa kutoka stage za huko county, sub county kwenda hivi mpaka wakafika national. Hiyo play yao ilikuwa ina shida kila pahali, inakuwa nambari moja. So wakati imefika ni national, State House wakapiga simu wakasema hiyo play isiende National House, iondolewe na wanafunzi waende nyumbani. Kwa sababu gani? Ati kwa sababu ina criticize government. Na as you know, Bibi ya Rais alikuwa amesomea hiyo shule. So wanapiga simu, wanasimamisha watoto from performing their play because they are evil and because they fear. But Mungu ni nani? Old girl mmoja huko Butere Girls imetoa watu ambao ni wazuri sana, wamefanikiwa. Akaenda kotini na akastaki principal na watu wote wali involve kucancel hiyo play. Nayo koti jana ilitoa amri ikasema Butere Girls ilicall hawa wasichana wote wakuje waende wa perform huko State House, wa perform hiyo play yao. So wenye walikuwa wanaikataa wataiona na wataiwatch, wapende wasipende. Play ya Butere Girls imerudishwa.
Then guys, let me tell you something about Butere Girls play, Echoes of the War. If they manage to win at national levels, they must perform The play Echoes of the War at the State House Nairobi. Hapo sasa ndo kitaumana.
My people, who must go? Zakayo must go. He must go. Your voice, my voice, our voice, Gen Z's voice. A generation that is tired of being manipulated. Anyway, Butere Girls, thumbs up. You did it. In case you've not heard this play, then wewe uko nyuma. And remember, after this, the truthful man, Riggy G, Rigathi Gachagua, decided to throw the bombshell on the regime that is on board. Sijui kama president wenu anapumua kwa sasa. Because if you really listened careful on what the truthful man was talking about, you could understand how wrong this regime is. We're not afraid to talk about it because it's all over. It's all over. Hadi wanafunzi wamefika place. They're addressing you indirect. Anyways, anyway, are we together? Yeah. Aluta, aluta. Sisi tuko tunawapatia macho. Hey.
Our courts have said Butere Girls drama will be performed at national levels. Ruto na watu wake walikuwa wamejaribu kuban Butere Girls from performing their drama at national levels. It is about a conman who can lie about anything. Hata vitu ambazo a fool cannot believe in, he can lie about them. It's about a conman who took a nation and he's taking it down. Unajua, mimi the only thing I thought Ruto was doing right ni mambo ya kupanda miti. Mpaka Kenyans tukakuwa na holiday. Imagine a holiday for Kenyans ya kupanda miti. Akakuja akasema 15 billion trees. Nikaona bibi yake Rachel Ruto huko Kakamega Forest, sijui ati wanapanda miti. I thought for the first time at least huyu jamaa ni mkora, but akona one good idea ya kupanda miti. Kumbe hata hiyo yote ilikuwa ni ukora. Kumbe the guy had been given a lot of money, billions of money because of these tree planting things. Kumbe alikuwa amesign matenda ya carbon credit na hii mambo ya kupanda miti. Ndio nilikuwa nashangaa 15 billion trees. Why is he talking about those so many trees? Sijui in a year we'll plant 15 billion trees. Sijui we'll plant how many billion trees. Mpaka mashule kila mtu alikuwa kwa forest wakidhani we have a president who cares about the environment. Kumbe he had pocketed billions of money in that thing. That's why nilikuwa nashangaa ilifanywa tu siku moja na hiyo mama kamera kila pahali ilikuwa mapicha mapicha mapicha, atumane huko apewe kati yake ya billions. Nilisikia hata ile fertilizer ilikuja free, my friend. Na tuliwaambia hapa hivi mkaona kama ni jokes. Free fertilizer given by the Russian. Hata nashangaa what Western world wakisikia vitu kama hizo and other countries what I feel about our country. Munapewa free fertilizer. Uende upee farmers free fertilizer. Mpaka na African countries hapa Algeria. Unakuja anachukua other companies wakora wenzake hapa. They repack the fertilizer and they sell to farmers at the market rate. That is the kind of the president we have. Ukisikia mtu akitetea Ruto, huyu mtu ni mwenda wazimu. Ni mwenda wazimu. There is no country will remain here, by the way. Just wait 2027. I have seen Bandi saying that things will be worse. Bandi amesema things will be worse because pesa zinaenda kwa mfuko. Na haendi at I invest hapa Kenya ati muone circulation wa pesa. My friend, watu wanunua mashamba Australia. Watu wanunua ma apartment to buy, my friend. I'm telling you. Si mnaona kama ni jokes. The stress iko na watu huku nje, watu wanakuwa auctioned, my friend. Maisha ya watu imebadilika completely because of lack of flow of shillings. You think it's a joke? Just wait and see. Sisi hatuna pressure, my friend. Si mnasema ni kuchukia, tunachukia Kasongo. See, we are in this country together. Wait and see.
Ona huyo jamaa amekwama hapo kwenu.
Naona huyo jamaa amekwama hapo kwenu.
Nyinyi mko na bahati that we are here to advise you.
Nyinyi mko na bahati, but we are here to advise you.
Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week.
Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week.
Hakuna kanisa hajaingia. Hakuna barabara hajui kwa jina.
Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina.
Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Sema nasi na rejea ni mingi tena zaidi. Kumbuka kwamba Katika hichi kitengo cha Nationals, hii shule ya Butere Girls ikiibuka mshindi, wakishinda kutokana na haya maigizo yao ya hili shairi ambalo linasema kwamba Zakayo must go, wataenda State House waende kumuigizia Rais Ruto akiona. Kumbuka kwamba ile shule ambayo imeweza kuibuka mshindi kwa drama inaenda State House kwenda kumtumbuiza rais. So tunaombea mema shule ya Butere Girls waibuke washindi kwenye haya mambo ambayo waliweza kusema Zakayo must go, because wameweza kuelezea issues nyingi hapo ndani ambazo zinawafanya wao kuweza kusema kwamba Zakayo must go. Wafike upande wa State House waende wamuimbie Bwana El Chapo, El Ngano, Bwana Kaongo, wamuigizie, wamwelezee yale yote ambayo watoto hawa wameweza kuyaona. See you in the next video. God bless you.